Ustadh Said.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah القائم بحقوق الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. يا سيد الرسل الذي آياته لا تنقضي أبدا ولا تتصرم، ماذا يقول المادحون ومدحكم فضلا به نطق الكتاب المحكم، المعجز الباقي وإن طال المدى ولأبلغ البلغاء فهو المفحم، الأمر أعظم من مقالة قائل إن رقق الفصحاء أو إن فخموا، من بعض ما أعطيت خمس خصائص لم يعطها الرسل الذين تقدموا، جعلت لك الأرض البسيطة مسجدا طهرا فصلى الناس أو فتيمموا. أيها المسلمون الكرام، siwezi hata kuzungumza kulingana na hali yangu ya kiafya, na siku hizi kama tunavyojua, maajabu ni mtu kuwa mzima, ama mtu kuwa ni mgonjwa si maajabu tena. Ukiwa mzima ndio watoto watastaajabu, lakini ukiwa ni mgonjwa hakuna ajabu. Lakini Al-Ustadh Shami ambaye yeye ni mwalimu wangu, Al-Ustadh Abdurrahim ni mwalimu wangu. Kwa hiyo kwa kuwa nimepata ishara kutoka kwa mwalimu wangu, basi nimeona nisimame, hasa ikawa ni sababu ya afya na ya shifaa katika kusimama kwa kutii amri yao. Nataka kuzungumzia vitu viwili, na vitu viwili hivi vyote vina nisba ya Dr. Aidh ibn Abdullah Al-Qarni. Dr. Aidh ibn Abdullah Al-Qarni ambaye ni mwandishi maarufu sana ulimwengu wa ilmu, hakuna asomjua Aidh Al-Qarni ni mtu gani na ana uzito gani na ana kilo ngapi katika ilmu. Mwandishi huyu Al-Katibu Saudi katika kasida yake Nuniyatul Qarni, ambayo ni kasida ina akthar min 180 baitan, zaidi ya beti 180, ameandika Nuniyatul Qarni, na akatokea mwanamke Kamila Al-Kawari akaisherehe kwa urefu Nuniyatul Qarni. Ila tu ni kwamba katika kasida hii kuna ubeti fulani asema, wal maulidu almaz'um la narla bihi afta bibid'atihi ulul irfani. Aidh al-Qarni asema hivyo, wal maulidu almaz'um au wal maulidu almaqru, na haya maulidi yanayosoma la narla bihi, hatu yaridhii. Afta bibid'atihi, wametoa fatwa kwamba ni uzushi, ulul irfani, wenye ujuzi wenye ilmu wamesema hivyo. Huu ni msimamo wake Aidh al-Qarni, na ni msimamo una na wengine mfano wake, lakini mimi nikamfanyia rad na udhaifu wangu na unyonge wangu na uchache wa maarifa yangu, nikasema wal mawdilul maqru'u afta thullatun uzma min alulama ulil irfani bijawazihi faqra wala takhaf al'ida Wahdhur majalisahu bikulli hanani. Walmaulidu almaqru, maulidi anayosoma kama haya ambayo tumeyasoma hapa, afta thullatun udhma min alulama ulil irfani, wametoa fatwa wanawazuoni wakubwa tena ulul irfani, kama yeye alivyosema ulul irfani, na sisi tukamwambia ulil irfani, wanawazuoni wenye ujuzi, wanawazuoni wenye ufahamu mpana sana, wametoa fatwa bijawazihi, kwa kujuzu maulid. Faqara wala takhaf alida, yasome maulidi wala usiogope aidhul garni, wala mwingine kukulaumu wala mwingine kukushambulia. Wahdhur majalisahu bikulli hanani, na hudhuria katika majlisi ya maulid kwa kula mahaba, hudhuria kwa kula mapenzi, hudhuria kwa kula furaha. Tayib, Aidhul Garni ni mwanachuoni mkubwa sana, lakini haimaanishi kwamba ana isma analolisema kwamba ni lazima liwe ni sawa. Na toasema haya kwa sababu kuna watu huyu ni umda kwao, kwa hiyo kama amesema na wengine waweza kusema. Aliposema walmaulidu almaqruu afta thullatun walmaulidu almaqruu la narda bihi, tumemwambia namna hiyo. Kwa hiyo ni mukarana kuangalia ni sawa si sawa. Maulid yana faida nyingi sana, maulid yana kheri nyingi sana, na pengine watakokuja baada yangu wataishiria. Kitu cha pili ambacho nitamalizia maneno yangu, huyu huyu Aidhul Garni katika kitabu chake Thawratu Tajdid ana maudhui ambayo napenda niyazungumze, si kwa upana kwa sababu wakati haukunduki, si kwa upana kwa sababu hali yangu pia hairuhusu. Aidhul Garni katika Thawratu Tajdid kuna mlango fulani ameandika Alhalarimu wa sinaati najah. Alhalarim wa sinaatu najah. Naomba hapa jamani munisikilize kwa makini sana. Alhadharim, hadharim wa sinaatu najah, na kutengeneza najah, maendeleo. Hadharim, na kutengeneza mambo ya kheri. Hadharim, na kufanya mambo mazuri. Haya ni maudhu ambayo Aidhul Garni ameyazungumzia kwa urefu sana katika kitabu chake hiki ambacho jina lake ni Thawratu Tajdid, na mwenyewe asema amekitunga kwa muda wa miaka 20 mpaka kukamilika. Hadharim tuishi nao, hadharim tuko nao. Hawa watu ina haki tuwasome, na ukitaka kuwafahamu hebu rudia kitabu nilichokuishiria ukamwangalia Aidhul Garni amezungumzia nini kuhusu hadharim. Na yeye azungumza kuhusu hadharim, hayuko Kenya, hakumwona Sheikh Salim Bajabir wala hakuona Al-Amudi wa Kenya wala masharifu walioko Kenya hadharim, lakini ameona kwingine na akazungumza hadharim wana athari gani katika ulimwengu, hadharim wana athari gani katika maendeleo, hadharim wana athari gani katika mambo ya kheri. Akaanza maneno yake akasema, qissatul hadharimi yajibu an tuqra wa an yuqafa ma'aha tawilan. Kisa cha hawa hadharim yataka tuwasome, wa an yuqafa ma'aha tawilan, na ukisoma usimame kwa urefu kupeleleza wana siri gani, wana mawahibu gani, Mola amewapa nini. Asema mimi nilivyoathirika na hadharim. Aidhul Garni sio mimi, Aidhul Garni asema nilivyoathirika na hadharim, ilibidi mimi lazima nifunge safari kwenda Hadharamut kuangalia hawa watu wako vipi. Akaenda Mukalla kama alivyoandika, akaenda Siun, asema faidha turbatuhum mithlu turbatina wa idha ma'uhum mithlu ma'ina, kiangalia mchanga wao ni kama wetu wa Saudia, nikiangalia maji yao ndio yale yetu Saudia. Lakini nikaona kuna siri kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa hadharim. Hadharim akazungumza mengi sana Aidhul Garni, mpaka mwisho akasema kwamba hawa watu kuna siri fulani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Nikizungumza hadharim, ndugu zangu, masharifu tulionao ni hadharim. Nikizungumza hadharim, Waarabu tulionao Kenya hapa, sisi tuna Waarabu sampuli mbili. Tuna Waarabu ni Waarabu asili yao ni kutoka Oman, tuna Waarabu asili yao ni kutoka Yaman, ndio hawa hadharim.
Kwa hiyo tuzungumzia Hadharim na maendeleo yao, tuzungumzia Hadharim na kazi zao kama alivyoandika Aidhul Qarni katika kitabu chake Thawratu Tajdid. Mola Subhanahu wa Ta'ala yahabu liman yasha inathan wa yahabu liman yasha adh-dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqiman. Kuna mawahibu Mungu huyatoa kwa watu, mawahibu hisia, mawahibu maanawiya, watu wakatofautiana, lakini alwahibu huwa Allah, yeye ndio aliotoa. Huyu awe hivi, yule awe vile, huyu awe namna kadhaa, huyu awe ni alim, huyu awe kadhaa, ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama ule shairi wa Masri alivyosema Hafidh Ibrahim, wa idha ruziqta khaliqatan mahmudatan faqad istafaka muqassimu al-arzaqi fannasu hadha hadhuhu malun wadha ilmun wa dhaka makarimul akhlaqi la tahsabanna al-ilma yanfa'u wahdahu ma lam yutawwaj rabbuhu bikhalaqin. Watu wamegawanywa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fannasu hadha hadhuhu malun, huyu fungu lake Mungu amempa mali, wadha ilmun, huyu mwingine Mungu amempa ilmu, wadha makarimul akhlaq, wengine wana tabia, hawana mali, hawana ilmu, lakini wana makarimul akhlaq. Haya ni maneno ya Hafidh Ibrahim shairu Nil, ambao kwamba wale wenye kusoma shairi wamfahamu mtu huyu ana kilo ngapi na ana uzito kiasi gani. Kwa hiyo Aidhul Qarni amewazungumzia Hadharim na nashatati zao, amewazungumzia Hadharim na kazi zao, na kama nilivyoashiria, tukizungumza Hadharim tuwazungumzia masharifu Ahlul Bait, kazi zao tuzijua. Ilmu hii leo mpaka sisi kwamba tuweza kusimama tukazungumza, sababu ni Ahlul Bait. Tukiwazungumzia Hadharim tuwazungumzia mashaikh, ikiwa ni Al Bajabir, tuwazungumzia mashaikh ikiwa ni Alul Amudi, tuwazungumzia mashaikh kadha wa kadha ambao tarikhi zao ziko. Na kuna mwanachuoni mmoja wa Dar es Salaam, Al-Habib Abdul Qadir ibn Abdurrahman ibn Umar Al-Junaid, ameandika kitabu hiki. Kama unacho alhamdulillah, kama huna na una haja nacho njoo sisi tutakupatia utoe photocopy. Al-Islam wal-Arabu al-Yamaniyun al-Hadharim fi Sharqi Afriqiya. Al-Islam wal-Arabu al-Yamaniyun al-Hadharim fi Sharqi Afriqiya. Uislamu na Waarabu wa Kiyamani lakini Hadharim ndani ya Afrika Mashariki wamefanya kazi gani? Wamefanya jihadi gani? Wametoa msaada gani? Ukisoma kitabu hiki utaona Waarabu wote walioko hapa ndani ya Kenya au ndani ya Afrika Mashariki ambao asili yao ni Hadharim, si Waarabu kutoka Omani, Waarabu ambao kwamba asili yao ni Hadharim. Amewataja Al-Habib Abdul Qadir wote, al-Islam wal-Arabu al-Yamaniyun al-Hadharim fi Sharqi Afriqiya. Uone tarikhi, uone watu, uone kazi ambazo kwamba zimefanywa. Hapa leo tukiwa tuna al-Arabu al-Hadharim, tuko katika dhiafa ya Al-Sheikh Salim bin Ahmad bin Tayyib Jabir ambaye ni Hadharamiyun aslan daman wa irqan wa kulla shay. Aliyosema Aidhul Qarni, ukiangalia katika alamul waqi' utafikiri kana kwamba amemwona Sheikh Salim bin Ahmad, sababu asema Aidhul Qarni, nastaajabu kwamba waweza kuzunguka katika dunia ukamkuta rajulan hadharamiyan bana akthara min 100 masjid, mtu mmoja amejenga zaidi ya misikiti 100. Aidhul Qarni, sio mimi. Rajulan hadharamiyan wahidan hafara akthara min 100 abar, mtu mmoja amechimba zaidi ya visima 100. Mtu mmoja amejenga malaji liliyatama wal masakin. Sasa yeye azungumza, labda ameona Indonesia, labda ameona Jawa, labda ameona India. Kumbe sisi watu kama hao twaishi nao katika miji yetu, na athari ndiyo hizi. Sheikh Salim bin Ahmad, tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amvishe vazi la afya, amvishe taji la siha iliyokuwa njema, haya mazuri aliyotufanyia, na tutaraji kuna mengi ambayo kwamba atatufanyia, tuone kazi za Hadharim. Sitazungumza sana, lakini nilipoathirika na mlango huu Alhadharim wa Sinaatu Najah, alioandika Aidhul Garni, na mimi nami nikaandika shairi zangu tatu, ndio namaliza maneno yangu kwa kuwa mkuu wa Hadharim, baada ya kuathirika na mwandishi huyu wa Saudia Aidhul Garni na mlango wake huu Alhadharim wa Sanaatu An-Najah katika kitabu chake Thawratu Tajdid. Mimi nimeandika shairi tatu, nasema hivi: uhayi bikulli shauqi kulla alhadarimi, uhayi bikulli shauqi kulla alhadarimi, fa'adhim bihim min mustafaina khalarimi. Uhayi bikulli shauqi kulla alhadarimi, fa'adhim bihim min mustafaina khalarimi. Uhayihim walqalbu yahfu ilayhim, fahum masdaru al-anwari aslu al-makarimi. Uhayihim walqalbu yahfu ilayhim, fahum masdaru al-anwari aslu al-makarimi. Ashadu mabani an-nuri fi kulli mawtinin, fahum lil'ida wallahi khairu as-sawarimi. Hizi ni abiati tatu ambazo labda tukitaka tuingie kusherehesha kwa marefu, kwa sababu kwanza ndani kuna luzumu mala yalzam kwa wale ambao kwamba labda wajua ilmu al-aruf, lakini toa mkuu wa Hadharim na kuwaombea Mungu kwa kazi yao kubwa wanaotufanyia. Leo tukiwa sisi tuna madaris tumemakinika, ni nani aliotumakinisha kama si Hadharim? Leo kama tuna misikiti twafanya ibada kumwabudu Mola, ni kina nani waliotujengea kama si Hadharim? Nuhayi kulla al-Hadharim, toa mkuu wa mamkizi mema na kuombea Mwenyezi Mungu awabarikie. Na siri iko, kwa nini mmekuwa hivi Hadharim? Siri iko, na Aidhul Garni ameitaja siri ya Hadharim, lakini hapa tupaache, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kula unyenyekevu azidi kumvisha mzee wetu Sheikh Salim bin Ahmad bin Tayyib Jabir taja sihhati washifai wal afia. Haya niliyozungumza kama ni ya sawa falillahi alhamdu, kama ni ya makosa watakokuja baada yangu watarekebisha, na pia wanipe udhur kwa kuwa hali yangu kisiha ilikuwa hainiruhusu kusimama ila ni kufuata amri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaam.